SamMisago TV, bonyeza hapa kusubscribe na hapa kupata notifications za habari mpya. Usipitwe.
Shkopo mbaya.
Nakuaje mbaya mbovu?
Kama kawa mission aje.
Mambo vipi, uko fresh?
Good mwanangu. Blessings sana Dodoma nyumbani pia. Na nadhani pia tunakuja kuua kwa sababu crowd ya nyumbani pengine ilikuwa imetumisi sana. Mara mwisho umekuja kupiga show Dodoma nyumbani ilikuwa ni lini?
Kama mwaka na miezi kama miwili, mwaka karibia na nusu hivi. Yeah.
So obviously watu watakuwa wamekumiss nini, lakini pia ndo nyumbani unajua eh? Missing ya vitu ambavyo nyumbani pengine ulikuwa kwa hiyo miezi kadhaa au mwaka ambao ulikuwa haupo nyumbani ulikuwa unatokea sana ni nini?
Kutokana na vitu vingi ambavyo vimefanyika ndani ya huu mwaka, kwamba umeona potential iliyokuwepo ndani ya mwaka huu, kwamba watu wako excited, na sijarudi kufanya show ndani ya mwaka kwa sababu nilikuwa nataka kuwapa gap, urudi kwenye kitu kikubwa, umeelewa? Nilikuja nimefanya show wilayani zaidi, lakini this time tumeona tumerudi katikati ya jiji. Kwa hiyo na kuna mabadiliko mengi, population imeongezeka na kupush kwetu kwa muziki wa Dodoma tumezidi kuongoza kupush kwa nguvu kubwa. Kwa hiyo nafikiri watu wako ready kabisa kwamba kuona kitu gani kinaenda kutokea.
Leo unasimama peke yako, sio na Country Boy.
Watu wakiuliza maswali mengi, wameelewa, wakiuliza maswali mengi, lakini watu wa get ready kuangalia kitu kinachokuja kutokea. Yeah, kwa sababu yes, tuna package zaidi ya tatu, umeelewa? Kwa hiyo ukiongelea MOCO familia, ukiongelea country ni noma, ukiongelea Moni ni noma. Kwa hiyo we grateful kwamba tumeweza kutengeneza hizo nafasi ambazo ni ngumu kuzitengeneza kwenye muziki, especially kama unafanya trap au muziki wa rap. Kwa hiyo watu wasubiri kuona kinachokuja kutokea, au sio bwana? Yeah.
Ukiniuliza mimi ngoma gani kali kwa Moni sasa hivi ambayo naisikiliza sana, nitakwambia Mwanzo Mwisho. One of the greatest track mule ndani. Lakini ni kama vile umeongea pia real life, maisha pengine ambayo ushawahi kuyapitia na nini, nisahihishe kama nakosea.
Exactly, na ndio maana umeona nimeimitate, hata nimeweka some footage za video ambazo tayari nimeshapitia, ambazo zilikuwepo, hata sometime kwenye mitandao watu wameshawahi kuziona. Mambo ya graduation, nilivyokuwa nikifanya session na marehemu Pancho Latino, may soul rest in peace. Umeelewa, kazi zangu tofauti, niko Foleni Studio, baadhi ya shows, umeelewa, matukio ambayo yamewahi kunitokea kwenye maisha yangu kama kijana, kwa kuendelea kuwa inspire kwa ile vibe, kwa sababu ile vibe, umeelewa, na ile inspiration watu wanaoipata kwamba hata kama umetokea time vipi, ukutana na vikwazo vipi, kwamba unaweza uka achieve something kama kijana, kama especially mtoto wa mtaa, umeelewa. Kwa hiyo na pia dundo ni noma, shout out kwa Mr. T Touch kwa production ni noma noma. Kitu tunachozingatia pia ni production na video. Kwa ndio maana unaweza kusema kwamba unaona tunaipush na we go harder kuhesabisha ifike mbali zaidi.
Tumalizie na hii hapa. Kwenye hiyo hiyo pia ngoma kuna vitu viwili ambavyo nimenotice kwamba uli graduate na pengine watu wengi hawafahamu juu hili hapa. Unatumiaje elimu yako kwenye muziki?
Kwanza mtu unapokuwa na elimu tu, kwanza hata kwenye speech zako watu kunaweza kuwa kuna tofauti na mtu mwingine. The way unavyojipanga, the way unavyojipresent, hata kujiplan. Kuna muda kipindi cha nyuma tulikuwa hatuna management, hatuna nini, lakini tulikuwa tunaweza kujiplan mpaka tunaweza kutengeneza hizi social capital, tuna communicate na watu, tunajiunga na watu, tunafanya vitu vikubwa. Ni kwa sababu tuna upeo wa kufikiria kwamba we need to do this and this. Umeelewa? Kwa sababu hata elimu pia ikiwa kidogo pia na sometimes kujua movement inaenda vipi, siwezi kujua kwa watu wengine, lakini kwangu mimi nafikiri I'm smart kwa sababu nimeishi maisha mengi ya kufanya ili kusocialize, kuna zile discussion, group discussion, kupokea mawazo mengine na kuplan kitu changu. Kwa hiyo nafikiri inanisaidia sana.
Nice. Ya pili humu ndani umemtaja Roma kwamba tangu tuko studio session na mwanangu kutokea sehemu fulani. Kuna pengine missing za Roma kwenye muziki kwamba da na miss huyu jamaa in this angle.
Hapana, kwa sababu kwanza tunaonana, tunawasiliana, tulifanya kitu kikubwa kipo, lakini naona uelekeo wangu ni mkubwa zaidi, uelekeo wake pia ni mkubwa zaidi. Kwa hiyo ndio inakuwa destination kwenye maisha. Unakuwa unaona kabisa ulianzia hapa, unatoka hapa, unaenda hapa, unaona sehemu kabisa unazidi kuimprove. Kwa hiyo inatakiwa nibaki tu mawasiliano mazuri na kuwa grateful, kushukuru kwa mchango wa watu waliochangia nyuma na kuendelea kufanya kazi, umeenda kwenye nafasi ambayo upo muda huo. Umeelewa, ambao nafikiri ni sahihi zaidi, nafikiria kwenda mbele zaidi.
Nyeupe sana kama kipo ambacho mwanangu unatamani kushare na wabongo, this is the right time.
Bwana, kikubwa ndo kama hivyo, waso tuko Domtown na respect to Domtown, Dom City, watu waendelee kusupport game, au sio bwana? Ngoma mpya na ngoma nyingi zinakuja, au sio? Love, au sio bwana? Ni peace kwa watu wote wanaendelea kusupport. So au sio bwana? Shout out manisha. Believe.
Kila mtu ana ndoto. Wewe sasa, ya kwako ipi?
Ndio maana nilitamani sana na mimi niweze kuwa na Gereji yangu.
Kamilisha ndoto yako sasa.
Tatu mzuka.